Ni hali ya vurugu ambayo imeibuka katika mtaa wa Ngarenaro mita 200 ndani ya jiji la Arusha. Ni katika mazishi ya Bariki Tarimo, kijana ambaye alizaliwa mnamo mwaka 1987 na kufariki siku ya Januari 13 mwaka 2025. Sintofahamu hiyo imesababishwa na wananchi wakidai kwamba eneo ambalo anakwenda kupumzishwa Bariki haliendani na mazingira halisi ya kimsiba au sehemu ya kumpumzishia mtu, kwa sababu eneo hilo pia kuna kaburi, lakini pia kuna chemba, alafu pia eneo hilo pia kuna baa. Hali hiyo iliwakwaza wananchi ambao walikuja hapa kumsindikiza Bariki huyu ambaye ameonekana kwamba alikuwa ni kipenzi cha wananchi, na hapo awali alikuwa inaelezwa kwamba alikuwa ni mtu mwema katika watu wale ambao alikuwa akiishi nao katika maeneo mbalimbali, na chanzo cha kifo chake kinaelezwa kwamba alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa saratani. Na hali hii ya vurugu zilizoibuka ilisababisha jeshi la polisi kutumia kuwatuliza kwanza wananchi kwa namna ya tofauti hapa na pale, wakiongozwa na OCD wa Arusha, lakini wananchi hao bado wakaendelea kuleta vurugu wa kuvunja vitu mbalimbali, ikiwemo pia kuvunja, kuondoa mabati katika nyumba hii ambayo wanasema kwamba lengo lao ni kupisha eneo hilo pawe wazi kwa ajili ya makaburi, badala ya kuchanganya baa na makaburi. Hata hivyo jeshi la polisi lilifika hapa pia na kuongeza nguvu, hivyo kuamua kufyatua mabomu ya machozi ambayo yaliwasababisha wananchi ambao walikuwa wakileta vurugu hapa kutawanyika. Lakini wakati huo wakiwa wanatawanyika, waliondoka na vitu mbalimbali. Ukijaribu kuangalia video hii ambayo ninakuwekea hapa, wanaondoka na baadhi ya vitu wakiwa wamevunja katika nyumba hii ya mzee Tarimo ambapo amepumzishwa kijana anayefahamika kwa jina la Bariki. Mimi ni Profit Manga nikiwa nimekuletea undani wa taarifa hii. Pengine unaitwa nani na unazungumziaje mazishi ya Bariki tangu mwanzo na mpaka hivi sasa na maisha yake kijumla alivyokuwepo?
Yani tupo ndio msibani hapa kutokea Lemara kuja huku Mianzini. Kwa kweli msiba huu unasikitisha. Tumeumia kwa sababu tangu mwanzo tafrani zilikuwepo, lakini pia tumefika huku eneo la kuzikia. Kwa binafsi nimeumia sana. Kwa kweli nimeumia sana. Nilichojifunza kwenye jamii, tuombe Mungu atupatie hekima pia na maarifa. Mali, pesa, nyumba sio kitu. Ya, kwa sababu tukiona wazazi wa Bariki walikuwa wana mali nyingi. Hata kule Lemara kuna zaidi ya maeka ya mashamba, lakini wamekuja kumzika hapa eneo ambalo kwa muonekano tu unajua hapa ni sehemu ya kulala wageni, hapa ni baa. Sasa sijajua labda kama mila yao inaruhusu mtu azikwe kwenye eneo kama hili. Kwa kweli nimeumia sana.
Lakini hapa kuna makaburi mengine yanaonekana ni makaburi kama familia.
Sifahamu, nilichoumia ni kuona eneo hili, yani watu wamevunja nyumba kusudi mtu azikwe. Aiwanda kwa kweli.
Mazingira ya hapa kweli, Bariki amezikwa sehemu ambayo ni baa. Kiujumla wananchi wamekasirika, yani wote tumeumia kwa kuzikwa Bariki sehemu ya baa, kwa sababu familia wamekataza wasizike sehemu ambayo ni husika. Tumeleta mwili tumezika, lakini tumesikitika sana kwa sababu ni kitu ambacho kimetuumiza kiujumla. Ila kwa hili kwa wananchi itakuwa ni fundisho. Itakuwa ni fundisho kwa kila mtu, kwa sababu kitu kama hichi kinatokea mtaani, watu wanachukulia simple, lakini kwa hili la leo itakuwa ni fundisho kwa watu wote. Ila tunawashukuru hata nyie ambao mmetufuatilia kuanzia juzi mpaka siku ya leo. Mmetusaidia sana na mmetustiri sana. Tunawashukuru kwa msaada wenu. Yaani kimezunguka ukuta wa baa, sehemu ya kunawia mikono. Wananchi wameamua kuvunja kuta zote. Na pia kabla ya kumleta Bariki hapa, kuna kaburi ambayo iko hapa. Hii kaburi kitu walichokifanya, wameweka ngazi za kupandia. Hawakuthamini kwamba hii ni kaburi, wakaweka ngazi za kupandia.
Ila leo hii wananchi wameamua kuvunja, na pia kitu ambacho kimesemekana siku ya tatu watakuja hapa waendelee kuvunja hizi kuta zote, pawe wazi, pajulikane ni sehemu ya makaburi. Upande wa pili kuna chemba. Kwa maana hiyo kaburi hizi zimekaa zote mbili, pembezoni kuna chemba. Ni kitu ambacho ni mtihani sana, watu wote wamesikitika sana.
Naitwa Sebastian Richard Msaki. Mimi ni mkazi wa Ilkiroa. Tuko hapa kumalizia safari yetu ya mwisho ya ndugu yetu. Mimi kama mpambaji niliahidi nitajitoa mwanzo mpaka mwisho. Sasa ndo nakuja kumalizia nafasi yangu ya mwisho. Bariki ni lecture wetu. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa sababu ya kumpoteza mwalimu, rafiki, ndugu. Yaani kama tumepoteza kiungo kikubwa sana. Ni mtu ambaye alikuwa heshimiwi, apewe mapenzi yoyote na familia yao, lakini wananchi walikuwa wanampa mapenzi sana. Ndio.
Na kitu gani cha kujifunza kwenye maisha ya Bariki?
Familia nyingi, kwa ushauri, familia nyingi zichukue mfano wa msiba wa Bariki, zisiwe kama familia ya Bariki. Yaani natamani familia nyingi zijifunze kupitia msiba wa Bariki. Na kupitia msiba wa Bariki na tumaini kwamba familia nyingi sana zitakuwa zimejifunza.